Yes, hello my country people. This is Director J. Kama kawaida, niwe tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia hii kazi yangu nitajionea mambo mengi. Mmesikia kama Chavila amesema. Guys, mimi wanasema umbea hutaki hasira, umbea hutaki kutulia. Umbea umefanya nipigie baba Gift simu after Kamacha kuondoka. Mimi nikamwambia akuja hapa tu nimwelezee mawili matatu, kwa sababu nimemuuliza kama labda tunaweza kutana somewhere else, akasema ako around, kwa sababu nilirealize pia yeye anaishi almost si mbali sana na kwangu, although ni just like 1 ama 2 ama 3 kilometers. Akaniambia anakuja, and thank God you're here, Mr. Albanas. Ni nini unanisalimia na uchungu hivyo?
Yes.
Sio mimi nimekukosea bwana.
Hapana, hujanikosea.
Ehe. Karibu sana.
Wanaume hukosa.
Ehe.
Na wanasameheana tu.
Kabisa. First time kwa hii nyumba?
Kabisa.
Ehe.
Umejaribu lakini hiyo nyumba iko smart.
Nimejaribu. Nashukuru, nashukuru.
At your age, si kuanga na nyumba kama hii.
Kweli? Nashukuru.
Lakini unaenda mbali.
Nashukuru.
Karibu.
Nasema asanti sana. Maana pia wewe ni ndume bwana. Kama unaweza kuwa na nyumba yako umenunua na uko na ingine umepimp bwana.
Well,
Leo kuna ile kiti inabonyeza tu na
lakini usiwe bibi wawili.
Eh?
Sijaribu. Don't ever try.
Kwa nini? Kwa nini? Si wewe umetangulia hapo, ndio wewe ndio role model.
Try it at your own risk.
Yeah. So niambie exactly.
Najua uko na mazuri yangu kwanza wewe.
Yeah, mazuri yako niko nayo na mabaya yake yako pia ndani.
Leo? Eh? Unamaanisha aje?
Si mazuri peke yake. So okay, ime happen hivi. Muda si kidogo, like around 20 minutes zimepita. Sahi. Kamacha alikuwa hapa.
Kamacha.
Yeah, Kamacha alikuwa hapa. Alafu
Wache mchezo.
alikuwa na maneno.
Wache zako.
Kwa nini?
Kamacha ameenda saloon.
Umeacha Kamacha kama ameenda saloon?
Okay, tuendelee.
Okay.
Tuendelee.
Sasa alikuwa hapa kama 20 minutes ago, but ameniambia mawili matatu. Na nikajaribu kuyasikiliza, sikuyaelewa. Unaona? Vile aliniambia nakuja, ilinikalia, ilikuwa funny kwa sababu nilikuwa kwa dentist, niko na shida ya meno.
Pole.
Naelewa. So nikadiscuss na my wife kwamba what do you think tunaweza fanya? Akaniambia kama ni anataka kuongea, kwa sababu aliniambia anataka tu kuongea. Nikamwambia come. So vile alikuja, nikampea time tukaongea. In fact, for the first time Kamacha ameongea na furaha ingine mingi sana.
Ako na furaha.
Mingi, mingi sana.
Ameacha domodomo mingi ama?
Domo domo ilikuwa hakuna hiyo time.
Nilimpendea hiyo tu.
Sasa wakati imefika kwa ile main agenda yenye ilimleta hapa, Kamacha amenitolea 100,000.
Wacha ku exaggerate things. Acha kuongezea maneno mengine.
Sijaongezea.
100,000 umeiona kwa macho ama umeiona wewe?
Ametumia, yani kitu alikuwa ameshika it's around 30 hivi 20, 250 hapo hivyo, si ndio? Ndio ilikuwa.
100,000. Umeiona ama nini amekwambia iko kwa nini? Kwa kibeti.
Ametoa kwa kibeti. Akaniambia anataka kunipatia hiyo kama nicheze chini.
Kia nani?
Na ninacheza chini pande ya DNA, usifanye DNA. Mimi nakwambia yale maneno, hata hiyo video ikiingia pale utaiona kila kitu usikie. Mimi siongeze kitu yote. Nicheze chini kitu yote.
Hiyo pesa ametoa wapi? 100,000 ametoa wapi?
Mimi sasa hapo sijui.
Alikuwa amekwambia atakupea hiyo ama kuna ingine alikuwa anakuongezea?
Ameniuliza hapo katikati, alikuwa ameniuliza kama hiyo itanitosha. Ama Bella alikuwa ameniongelesha hapo katikati. Akaniambia kama hii itatosha. Like alikuwa na
Amesema anataka ngapi? Amesema atatoa ngapi?
Alitoa kwanza, akikuja alitoa kwanza za Tanzania, ni za South Sudan.
alitoa South Sudan, akasema sijui it's a big money, sijui nini na nini. Na kuelezea yale maneno yenyewe amesema. Akasema
Na kuna noti nyingine yangu anakuanga nayo ya Zimbabwe $20 million. Umeiona?
Eh?
$20 million. Amekuonyesha hiyo?
$20 million, kwani kuna noti hiyo?
Noti moja tu. Ako nayo?
Ai.
Unakuwa na kitu kama hiyo?
Umeiona? Ama alikuwa anawapea hiyo?
Noti ya green.
Eh,
Kama amevaa noti ya green ya foreign, noti ya green na noti ya hiyo.
alikuwa na kadhaa, alikuwa na kadhaa.
Alikuwa na Kenya ni money ama alikuwa na Okay.
Kenyan money ndo anaongelea sasa around 50 cash.
Around 50 cash.
Cash. Unaona? Alafu hizo zingine. Unaona? Kaniambia siwezi elewa hizo. Hizo ni vitu zenye nimekwambia wazi kabisa, nimeziona na macho yangu, nimeshuhudia. Na the money wasn't fake. Nimeiangalia vizuri. Not unless sijashika, but zilikuwa poa. Aya, akaniambia
Si nilikwambia huyu mwanamke ako na maneno huyu. Hiyo pesa ametoa wapi yote?
mimi hapo
Kama hajaniibia, kama hana mwanaume mwingine, imetoka wapi hiyo pesa yote? Nieleze, leo niko kwako. Nisijakuja na bouncer. Wewe ndo unakujanga na bouncer kwangu. Although hebu nataka unielezee. Leo ni ile siku. Umeona pesa vizuri wewe na macho yako?
Wewe unasema pesa. Reason ya kunihonga hiyo pesa ilikuwa gani? Nicheze chini kwa kitu yote yenye inaendelea. DNA ni uongeleshe. Amesema at least unajua saizi vile tunaongea na wewe tuko poa, unaona?
Oh, okay. DNA inamuuma kwa nini?
Sasa hapo ndo swali iko. Mimi nimemuuliza kama kabisa yeye ako genuine, mbona anaogopa DNA ikifanyika? Nimemuuliza hiyo swali. Akakuwa like anayumba yumba.
Nini ingine?
Amekuwa anataka tu nikuwe side yake. That is the reason as to why nimekuita hapa. So you as the husband, niko nakwambia tu hayo machache. Sitaki nipitie ati yeye nianze kuchunguza nini na nini, hapana. Niweke tu wazi vizuri. Wewe wenyewe
Je, leo ataniona. Ataniona mimi. Unajua huyo mwanamke amedanganya anaenda saloon.
Alikuwa amekwambia naenda salon.
Na imechukua almost 3 hours now. Ndo nipigie simu, amekaa kama tuseme kama this is the third hour. Hii ni kama masaa ya tatu hii.
Saa tatu. Ah? Sasa
Yangu inaisha moto. Hebu nisaidie na hiyo simu yako. Nisaidie na hiyo simu yako tafadhali. Ama umpigie.
nataka
Mpigie, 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 nataka kuongea naye. Mpigie saa hii. Mpigie simu.
sasa nimwambie nini?
Mbona una delay? Vitu zangu mbona unakuanga nini?
Si ndio mimi nakuuliza.
Unapeleka vitu zangu. Nilikwambia weke nini ya ukaanza kuniambia imeanza kutolewa sijui nini, imeanza kuripotiwa.
Okay, unataka aje? Unajua lazima pia ni ndio nakwambia kumpigia sina shida nayo, ila nataka kujua unataka aje.
Hapana.
Unaona?
Huyu ni mwanamke huyu. Wanawake wanatakanga aje? Huyu ni mwanamke ako na akili nzuri. Alikuwa anakuja kuambia nini sasa? Utoe.
Hata hiyo video hajaiongelelea. Okay. Aliniambia, by the way alisema ni nini?
Alikuwa anasema nini? I mean.
Alisema ni nini nisirudishe hiyo video.
Alikuwa anasema utoe nini nini?
Niko tu side yake.
Gani hii ya yake na sister kwa nyumbani?
Exactly. And the video baada ya video kunini, by the way ulielewanga vizuri kila kitu.
Hakuna shida nyingine? Sijui na hiyo simu yako tafadhali. Yangu inaisha moto.
Ah, wewe check. Tulia bwana, usiharibu vitu zangu. Kaa chini tu. Kaa nikumpigia simu, tutampigia simu.
Harakisha. Ama unakanyagia?
Sikanyagi kitu mimi, nakanyagia nini ndugu yangu mimi? Sure.
Bella, wanawake wanatakanga aje? Huyu mwanamke amenisumbua.
Uje kae hapa. Tena kuanga ni msivu aje.
Wanawake wanatakanga aje je?
Ina go through. Naongea.
Harakisha.
Siongee na.
Kije.
Ah, Kamacha.
Eh?
Oh, vipi? Umefika?
Eh, niko poa.
Umefika?
Bado sijafika.
Ah.
Umefikiriaje?
Nimefikiria nikaona.
Eh, nirudi?
Yeah, naona it's a good idea like
Jana nikwambia, jana nikwambia, jana niko najaribu kuzuia njaa na oni.
Oh, ni kama najaribu kuondolea njaa mbele yako naoni.
Yeah, ni kweli unajaribu kuniondolea njaa. Umesema utaniletea hiyo pesa ngapi?
Nitakuletea nilikuwa nimekupea so kakataa.
So utaongezea ifike ngapi?
Ngoja nikufikie ngapi? Kama ulikuwa unataka ngapi?
Uniongezee ifike ngapi?
Tunaongezea kwa 150.
Ikuwe 150.
Na ni ukweli. Ni ukweli. Kamacha. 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 Unaongea na Baba Zawadi, uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Nikuulize? 3 hours uko saluni hata sasa hii.
Na nani?
Nakuuliza hiyo masaa yote uko saluni?
Nilikuwa nimeenda kuchukua nywele, si ndio ninarudi kwa nyumba.
Ndio unarudi kwa nyumba? Unarudi kwa nyumba? Kwa hivyo kwa Director J ndio kwa hivyo kwa Director J ndio saloon.
Kwa Director J, kwani mimi
Nakuuliza kwa Director J ndio salon.
Kwani si nilikuwa nimeendea nywele?
Nakuuliza kwa ulikuwa unakuja kubomolewa na Director J ama?
Mimi sijapatana na yeye.
Hujapatana na yeye?
Sijakuwa na yeye.
Nimekupatia 20 minutes. Unasikia? 20 minutes, 20 minutes ukuwa umefika hapa, sawa?
Ati 20 minutes.
Nakwambia 20 minutes ukuwa umefika hapa, unasikia?
Wapi hapo?
Kwenye umetoka tu saa hii hapa kwa Director J, kwenye umetoka. Unajifanya nini wewe? Unajifanya ng'ombe ukamuliwe na nani? Nimekupatia 20 minutes. Na kama inawezekana ukuje na hata huyo sister yako kama
Sasa kwani mimi niko na gari ndio nifike na 20 minutes?
Chukua Uber. Chukua Uber. Na uipatie hiyo pesa. Sitakwambia uchukue nduthi. Chukua Uber na uipatie hiyo pesa uko nayo hiyo ulikuwa unapeana hapa. Ukuje nitakurudishia.
Sina pesa.
Hauna pesa? Hiyo 150 ulikuwa unatoa wapi?
Mimi sijui, yeye anajua penye mimi sina pesa, mimi sijakuwa na pesa.
I have given you 20 minutes. 20 minutes was kuja we nakwambia urudi kwenye ulikuwa. Dakika 20 hivi nimekupea. Sawa? Sawa? Huyu mwanamke huyu. Wanawake wanatakanga aje huyu? Alikuwa anasema utoe hiyo nini? Utoe hiyo alikuwa na sister kwa nyumba.
Yeah. Alikuwa amesema yeye nitoe. Akasema nikuwe saidi yake. Lakini Baba Gift, hiyo yote si ni wewe unajitakia tu. Why don't you just choose Mama Gift na mkae vizuri?
Huyu mwanamke nikuulize kama ako perfect, mbona anakataa hizi mambo ya DNA?
Hapo ndo swali.
Kwa nini anakataa hiyo video nini? In mavideo mingi anasema sijui zitolewe, sijui nini, sijui nini, sijui. Anakuambia utatue nini? Wewe alikuwa anakuambia utatue nini wewe? Ama umemwambia aje?
Si nitatue kitu.
Na juu ulikuwa kwako umemwelezea nini wewe? Umemwambia aje? Ama umekubali kula pesa?
Hatukuelewana. Ningekubali hata singekuambia hiki.
Ama ulisema ilikuwa kidogo ama?
Ningekubali hata singekuambia. Sawa. But I respect my job, I love my job. Sawa. And everything that kaliro unapata kutoka kwa hii job nashukuru. So mbona ni kule 100,000 100,000 yenye sijui imetoka wapi, sijui.
Je, niko kwako. Tulia.
Kaa chini. Ai, bwana wacha. Acha kuharibu vitu zangu. Acha kuharibu vitu zangu bwana. Achana.
Huyo mwanamke ataniona leo. Atajua mimi ni nani. Ananionanga tu anijui.
Wewe
after nipata kwa actions.
Wacha nikuulize swali. After vile tulikusanitizia simu na tukapata vile tulipata. What happened next? Kwa sababu nilitegemea sana labda unipigie simu uniambie labda umefanya kitu ingine. The next time nilikuona umekuja naye mmeandamana kwa mamako. Nini ili happen? What happened?
Yaani mwanamke anamkava hivyo. Hata mbele ya wazazi.
Kani kuna client, just a minute. Just a minute. Just a minute. Dakika moja tafadhali.
Mwanamke anamkava hata mbele ya wazazi. Na yanapigana juu yake. Nimemsomeshia sistake over a million.
Hebu nikuulize, na ile nini? Ulichunguza hiyo nini ulikuwa na ile nilikuwa nakuelezea. Ulichunguza huyo jamaa?
Hiyo namba.
Umempata?
Okay. Ilikuwa ni jana.
Ama niende kwa DCI ama
Jana ndo simu yake imeanza ku go through.
Inaenda?
Nipigia, akaongea. Nikamuuliza ni aje? Poa.
Ulimuuliza aje?
Nilimuuliza tu ni aje, poa. Akakata mahusiano, mawasiliano. But ile nimemwandikia message. Mimi ni client nini nini, najua kuna vile nimekuwa nimemwachia conversation hanging. I know we are communicating in short. So it's soon as possible maybe tunaweza mpata.
Jamaa wa Busia, ni Busia ama walikuwa wanatoka mahali mbali mbali wapatane huko ama Alikuelezea aje?
Sijui exactly.
Ulimuuliza aje?
Okay, naweza kuelezea saa hizi maybe na wakati alikuwa ile kitu kidogo tumeongea na yeye.
Ulimuingia vizuri ama ulimuingia kama wewe?
Hii video imfikie. Ndio nakwambia.
Nilikutuma kama mzee wa Kamacha.
Yeah. Mimi nakwambia No.
Did you react? Ama uli
No, I didn't react. Sometimes when you want something iende venye unataka.
So the moment you got him, uli relax. Ukamwongelesha venye una pole pole yani.
Yeah. Vizuri tu pole pole.
Ako wapi?
Ndo nakwambia nikikwambia saa hizi kwa sababu this video gonna be aired.
Location.
Anaweza iona na hiyo investigation yangu inaweza enda chini yote. So wewe jipe time kidogo, I'll talk to him and nikwambie. Nitakuelezea kila kitu. Sawa.
Kwa hivyo unajua, kwa hivyo story yetu utanielezea.
Iko. Wewe nikuulize, do you believe that hiyo mtoto
Unajua kwenye naweza mpata? Unajua kwenye naweza mpata, si ndio? Unaniambia hivyo?
ndio nakwambia. Tukiongelea hiyo story sana, maybe wanasemanga ukuta iko na masikio, maybe atasikia mahali yako na ajipange, ama amnyime amwambie hivi na hivi. Unajua kama kama mimi kama Kamacha anaweza ni sikiza, kama Kamacha anaweza nihonga 150,000 ndo ninyamazie, what about the other guy?
Labda masikio ya hii nyumba ikuwe ni Bella. Hakuna.
Yeye anaweza pewa ngapi ndo asiye itokea?
Naomba akuje na hiyo kibeti. Mungu asaidie. Naomba akuje na hiyo kibeti. Cause unaweza kuwa una exaggerate things. Sioni kama hiyo pesa, kama nini, kama kwa nyumba hata tunakosa chakula saa hii, tunakula yani kama ile chakula yani ya pesa ya chini. Sio venye tulikuwa tunakula kuku ama nini ama tunashinda club. Na unaniambia ako na 150,000. Hiyo ni loan amechukua ama ni kitu yangu ameuza kwa nyumba atoroke nayo?
Mimi hapo sijui sasa. Sijui. Kwa ile video, kama kuna vitu hukuelewa, alisema hawawezi toka Uganda
150,000. Wakaja Kenya watoke bila pesa.
Exactly.
Na hiyo ndio ile unaona hiyo siku kuiongelelea sana hiyo. Nataka leo hiyo kitu niingie kabisa. Hiyo video nikague. Ulipata mtu wa Kiganda mwenye anaza nini?
Hata nishaambiwa kila kitu. So kabisa.
Unajua kila kitu.
As in, kitu ya kwanza walisema mama ya Gift kwanza, okay, waliniongelea pia akasema mimi na mke wangu sijui hatuna akili, hatunanga kitu ya kufanya, vitu kama hizo.
Hata nyinyi mlihusika hapo.
Aliongea. Karudi akaongelea mamako akasema that mother in law
Akona nini?
hata ashikanishi kitu, haelewi sijui nini, ako hapa
Wakamtusi.
okay, hawakumtusi direct but walimtusi indirect.
Mimi nikaambiwa nimeachilia. Wewe na Bella ni nyinyi wajinga.
Same tu venye saa venye alisema umeachilia, hivyo hivyo tu.
Kwa hivyo
Ndio kila mtu ameachilia. Briefly, unaweza niambia more about huyo sister ya Kamacha? Mlisema pale ati umemfunza sijui.
nakwambia huyu ni msichana nimelea mimi. Kitambo nijue huyu Kamacha. Huyu ni msichana nimechukua, nimesomesha na pesa yangu. Kumbe nilikuwa nasomesha ng'ombe ingine. I wish. Hii akina nani, nimekuwa mtu wa regret mtu wangu. Si kitu itapasuka. Over a million nimetumia kwa huyo msichana. Alafu anakuja kuniongelelea hivi anasema nimeachilia. Mimi nimeachilia? Unajua hivyo ndio uwanga anaambiwa na huyu sister yake. Anaelezeanga vitu kama hizo. Huyu Kamacha sasa. Ndiye anamuelezeanga vitu kama hizo. Juu yani tulikuwa na heshima akiwa shule. Tulikuwa na heshima kubwa. Alikuwa anakula, alikuwa na heshima nini? Maisha mazuri sana pale campus. Yani
Oh, sasa mimi
msichana mdogo nimemchukua tu hivi. Hata nimesaidia hawa. Hata kama kuna kitu itakuja kutendeka, Maisha itanigeuka. Itakuwa ya regret, brother. Nakuombea sana usiwahi pata maisha kama hiyo.
Amen.
Okay.
Ah. Tulia tu ndugu yangu, tulia tu. Hata kama. Tulia tu.
Kamacha anaweza nifanyia hivyo. Madharau kwa nyumba. Akaita sister yake. Ndio huyu amekuja kwako tena na kwambia utoe hizo vitu. Isitoshe anakupatia pesa mingi zenye wewe ulikuwa una expect pesa kama hiyo. Were you expecting? Na mbona hukuchukua? Si ungechukua uniwekee.
Yani. Mbona nichukue si yangu? Mbona nichukue?
Ungechukua hiyo pesa uniwekee. Mbona? Si ungechukua hiyo pesa uniwekee.
So unaona kuchukua pesa si yangu tena ingekuwa ni shida zingine. Unaona ningechukua.
Ungejifanya tu uchukue pesa, mi uniwekee nikujie, alafu nipigie simu.
Mm. Yeah. Si atakuja hapa.
The whole world.
Eh.
Hakuna mtu ataona kama ataona tu umerudisha nini pesa kwangu honestly. Mbona kwa nini uliacha akaenda nazo?
Unajua pesa si yangu, ni yake.
Ama ulifikiri iko na hii unajua nilisikia hiyo kibeti yake sijui wanasema mara iko na kamote, mara iko na hii, mara iko na hii.
So, umeangalia hiyo kibeti wewe, unajua pia siamini hiyo kibeti yake.
Kibeti naijua na siaminingi hizo vitu.
Eh. Eh. Unajua inaweza kuwa ndugu yangu nasema uaminingi hizo vitu kumbe umeshaenda.
Nakwambia mimi nimezungukwa na damu ya Yesu. Na nimeenda kila mahali, sawa?
Unajua wale wanadada walisema wanaenda kwa mlima. Sasa kwa mlima kuna kuanga na maombi ya Mungu na kuna maombi ya shetani.
Wa.
Sasa
Umenikumbusha kitu kingine. Walikuwa wanaenda mlima kuomba. Labda wanaenda kuniombea ama wanaenda kuombea familia, niachilie Mama Gift nikuje completely, nikuwa na nyumba moja. Sasa wewe ulielewa aje wewe?
Neno nimesema labda.
Ama walikuwa wanaenda ile mlima inaitangwa Enugu Shrines.
Yeah.
Eh?
Sijui exactly. Ni vile tu nimesikia. Ni maneno machache machache tu kutoka kwa ile video vile alikuwa anaongea.
Unajua Jay, unajua kama ningekuwa kwangu, okay, hata sitagona. Wacha tu. Let me respect the house.
Yeah. Itakuwa umeni respect ukirespect the house.
Wacha ni kurespect. Vile unakuanga na respect hata kwangu. Mimi sijakuja na bouncer. Although last time mwenye ulikuwa umekuja naye kwangu hapa kwa Kamacha hukuwa na bouncer.
Eh?
Hakukuwa na bouncer. Huyo ni kama sema tu nini rafiki yako tu ulikuja naye. Huyo ukimfanyia hivi tu ni kama anashtuka.
Unajua kumfanyia, ungengoja umfanyie.
Hapana, rafiki si rafiki yako. Mbona wewe umeniita peke yangu? Sijakuja na mtu. Na wewe ndio unajua kila kitu mahali iko, silaha zote ziko hapa kwa nyumba.
Mimi
Wewe ndio unajua unaweza. Lakini isikuwe tit for tat.
eh.
Unajua naweza kuwa loser.
Unajua nikikuja na yeye the other day wakati tulikuwa huko mlinipeleka vibaya sana. So,
Na, si uliumia.
aha. Yes. So
Mama Gift akisikia hizi vitu vyenye zinaendelea,
mm?
si atanichekelea sana. Eh? Unajua hiyo ndio raha yake.
Yeah.
Kuona vitu zikienda hivi. Juu anajua nini exactly this is my money. Si nilikwambia tulikula pesa mingi na yeye na huyu Kamacha.
Mm.
Tulikula pesa mingi, maybe ndio mabaki. Tulikuwa tunaenda club na kunywa nini pombe ya over 40,000. 40,000 unaweza kunywa nini? Hata kama ulikuwa unakunywa pombe gani? Hata kama unakunywa Amarula mfululizo. Unajua Amarula? Wewe unywangi pombe wewe.
Kuna
Ama sijui maenesi whatever.
eh.
Hakuna hata ukiwa na mwanamke mwingine, hata ukiwa na kiti kingine ya wanawake watano, 40,000 kwenda ni vigumu. Kwa hivyo kuna mahali nachezwa. Mwanaume ndio huyu anasema sijui tupatane Busia. Na hata tungeacha tu apatane alafu niende huko.
Nini inakuweka kwa Kamacha wewe after kujua hizo vitu zote? So you have a lovely wife, a wonderful home, you can go relax. Nini unafanya kwa Kamacha?
Vitu zingine ni ngumu. Na hata hii sijui ni mtego niliekewa ama ni nini. Unaweza nielewa ama unaweza nihurumia sana by the way. Okay, Mama Gift is my wife. Huyu ni side chick. Hata hivyo alikuwa anasema sijui ni main bitch. Huyu ndio main bitch. Sawa?
Na tukiongea hivi, lakini kuna mahali ilifika huyu Mama Gift ako na chuki sana na mimi.
Wapi hapo?
Mbona anasema niende sijui niangalie. Siwezi rudi kwa bedroom kama sija nini, sijapima. Kwangu sasa nikosa kwenda kwangu. Hata kama niko mgonjwa.
Kama ni wewe nikuulize, ungeona Mama Gift na mzee mwingine wanatembea pale pamoja, wanalala pamoja,
Kwanza naua huyo.
Eh?
Naua huyo kwanza.
Na sasa wewe basi yeye auwe Kamacha. Ndio ikuwe tit for tat. Siku hiyo.
Niwe badala ya kumuua, najua vile nimempangia. Hata ile plani ya mom ya deportation naona inakuja kufaulu.
Exactly. Hizo ndo vitu zenye alikuwa ananiambia ni msaide. Like
Umsaidie aende kwao.
asidipotiwe.
Asidipotiwe.
Mm.
Asidipotiwe, alikuwa anakuambia hivyo. Na ako na hizo tabia. Oh, alikuwa anakuambia utoe hizo.
Eh, yani kama anaweza toa hizo vitu.
Mimi nimekuruhusu, mimi ndio mwenye kusema usijaribu, na ukijaribu at your own risk.
Mm.
Sawa?
Wewe amefika ama? Sikia mtu ananuka hapa.
Nie.
Sijui, mimi nimeacha kuna mgeni mwingine hapa pia.
Nie.
Mm. Karibu.
Kaa chini. Usi kwetu. Umeingia ni kama wewe ni mgeni huko na umeshinda hapa leo. Unajifanya nini? Hebu hii pesa ulikuwa unapeana.
Mimi sina pesa baba Gift, mimi sina pesa. Hebu angalia kwa hiyo kibeti kama kuna pesa. Mimi sina pesa. Mimi sina pesa. Hebu angalia kibeti kama iko na pesa. So angalie vizuri, fungua yote tukitaka, acha nimwage kila kitu hapo mimi nione kama kuna pesa.
Alikuwa ameweka kwa wallet.
Mimi nashika wallet kwani mimi ni mwanaume? Mimi nakuanga na wallet baba Gift, chai niona hata na wallet hata siku moja kama sio maneno ya huyu kijana. Sikatai, nimepitia hapa just kuwasalimia. Mimi nimepea pesa, nimetoa wapi pesa? Mimi sijakuwa na pesa. Mimi sijakuwa na pesa. Kati nilikuwa nimechika na wallet.
Hiyo pesa ulikuwa unapeana iko wapi?
Mimi sijakuwa na pesa baba Zawadi. Mimi sijakuwa na pesa.
Hiyo pesa ulikuwa unapeana iko wapi?
Mimi sijakuwa na pesa.
Mimi nimeiona mimi.
Umeiona iko wapi? Mimi umeiona wapi?
Nimeiona. Nimeiona ikionyeshana hapa.
Sasa mimi sikibeti ndio hii, sijafika, sijakuwa kwa nyumba hiyo pesa nimeiweka wapi sasa?
Si ameongea pale.
Nakwambia hiyo pesa naitaka hiyo.
Mimi sijakuwa na pesa.
Iko wapi?
Mimi sijakuwa na pesa.
Iko wapi?
Kibeti yangu ndio hata nikawatolea kila kitu. Kila kitu yenye niko nayo kwa hii kibeti ndio hii. Hapa mimi sijakuwa na pesa.
Yaani nimekuwa mwizi kwa nyumba.
Ni pesa gani? Ni pesa gani?
Hmm?
Mimi sasa natoa wapi pesa kusema kweli? Natoa wapi pesa?
Kwa hivyo ile story nilikuwa nasikia kuna mwanamume unaenda kutembelea Busia ndio amekutumia hii pesa.
Mimi sijakuwa.